Nimemkumbuka sana Naina.
Hata mimi nimemkumbuka. Ndio maana inaninyima usingizi. Usijali mume wangu. Pumzika, tutampata.
Kula mke wangu, wala usiwaze. Mimi na imani kila kitu itakuwa sawa.
Sawa mume wangu. Inanipa wasiwasi. Ni muda sasa. Angekuwa kurudi angerudi.
Naelewa mke wangu, lakini kila kitu kinahitaji busara na utulivu. Kikubwa mimi nimekuahidi kumtafuta na tutajua kila kitu kinachoendelea. Umeelewa?
Nafikiri tunaweza kutoka sasa.
Sawa, haina shida. Sikia mrembo, baadaye kuna swala la msingi sana nataka tuzungumze, sawa? Na kuhusu swala la zawadi hapa ndani, utazichoka mrembo, sawa? Kwa heri.
Ehe, kakaangu, shilingi ngapi?
Nauli 5,000 dada.
Unasemaje?
5,000.
Ah, we kakaangu hapana. Mimi mbona natokaga kule mpaka huku 2000?
Sawa, inategemea na bei yake. Si unajua mafuta yamepanda bei. Kwa hiyo nauli ni 5,000 dada.
Hata kama mafuta yamepanda bei ndo kutoka kwenye 2000 mpaka 5000 kakaangu, 3000 yote imeongezeka.
Kawaida, usishangae.
Ah, jamani, sio kweli. Ashika.
Poa, karibu sana.
Asante. Vipi, Nifa yupo?
Hayupo, katoka.
Halo? Mimi nishafika. Haya poa. Haya twende. Unajua nimeshindwa kumwambia mama kitu chochote kile. Alafu na wewe kwa nini ulikaa kimya muda wote? Unakuja kuniambia sasa hivi. Kweli?
Niliwaza labda na mambo yake. Hivyo nilikuwa nikisubiri arudi.
Habari za mchana dadangu.
Safi.
Karibu maji.
Asante. Sasa kuna pahali popote ambapo umewaza tunaweza kuanzia?
Nilianza kwenda kwa bwanake lakini sikumkuta. Na polisi nilienda lakini sijamshirikisha mwenzangu.
Mimi nahisi hapo hapo polisi ndipo kuanzia. Ah, Shem.
Vipi Shem?
Kama kaa.
Naona umetulia mwenyewe hapa.
Ndio nimewavamia tena nyumbani kwenu, si unajua?
Karibu sana ise.
Asante.
Basi mimi niko ndani hapa.
Hamna shida. Mbona umsalimii bwanako?
Achana naye bwana.
Au ndio umevurugwa sana? Taachwa.
Nifa. Samahani kidogo nakuomba ndani.
Nakuja. Abe mume wangu.
Hivi mwanamke unanitakia nini? Yaani natoka hili na ingia hili humu ndani. Wewe mimi unanichukuliaje?
Kwa nini unasema hivyo mume wangu?
Ina maana ufahamu, si ndio? Taarifa ya kuja humu ndani ndugu yako ulimwambia nani?
Amekuja kwa sababu ya matatizo ya Naili. Kwani kuna shida mume wangu?
Ulimwambia nani? Sio shida, ulimwambia nani humu ndani?
Nisamee mume wangu. Kweli sikukuambia, lakini mimi niliona ni sawa tu.
Kwa hiyo unaona sawa tu? Yaani ni sawa tufanye unachojisikia humu ndani eh? Si ndio? Basi sawa.
Nisamee mume wangu, sitorudia tena. Mume wangu amebadilika sana. Hata sielewi ana shida gani. Na amekuwa mtu hasira sana kila wakati. Nahisi ana tatizo ambalo linamsumbua, lakini hataki kuniambia. Maana kuna vijana mtaani walikuja kumuulizia. Wanaonekana sio watu wazuri. Yaani hadi napata wasiwasi.
Pole ndugu yangu.
Ila kwa sasa tutakuwa wote.
Sipo sawa, ila ni kwa sababu tuwe uko hapa. Ila ningeomba tuende mtaani tukawatafute hao vijana mapacha, huenda tukapata pa kuanzia.
Mimi nahisi ni bora tungeanza polisi. Au wewe unaonaje?
Sawa mdogo wangu,
Haya basi sawa, tuendelee na safari.
na tuondoke tu maana.
Vipi mrembo? Mke wangu yuko ndani au?
Ametoka na mgeni.
Sogea basi hapa nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Unajua leo na furaha sana. Na furaha hii napenda kushirikia sana na watu naowapenda kama wewe. Zuu, unajua ni mrembo sana. Alafu mimi nataka nikufanye uishi maisha mazuri. Na ukikubali ombi langu hili, nitafurahi sana mimi. Na kuahidi Zuu, nitakufanya uishi maisha ya furaha na kwa amani, sawa? Nahitaji utambue Zuu kama nakupenda sana.